Yes, sikia nikwambie, yaani kawaida watu wengi wanafeli kwenye biashara nyingi ama kwenye vitu fulani kwa sababu ya muda. Watu wengi wanakuwa hawajipi muda, yaani kila kitu kinahitaji growth, yaani kuna muda ambao mfano kama biashara lazima uipe muda, biashara yoyote ile. Unapokuwa umeweka muda, tunasema kwamba kuna kipindi ambapo biashara itaanza kugrow, yaani itakuwa inatengeneza kwanza mizizi, kuna muda itakuja itatengeneza lile ambalo ni shina, baadaye itatengeneza matawi. Sasa hivi ni vipindi ambavyo vyote lazima ujue namna ya kuenda navyo, lakini pia lazima ujue namna ya kufanya kazi katika kila kipindi. Kwa lazima uipe biashara muda wa kugrow. Watu wengi wanaacha biashara wakiwa kwenye step ya kwanza kabisa, ambao unakuta ni kwenye kutengeneza ile mizizi, ambapo hapa actually anakuwa anaoperate katika loss, yani kipindi ambacho yeye hatengenezi kabisa faida, na biashara nyingi ndo zinakufa kwa kipindi hiki. Huwa ni biashara ambazo unakuta ina mwaka mmoja, mitatu mpaka mitano. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kufanya research kabla hujaanza biashara, ili utakapoanza kuifanya biashara upate matokeo ambayo ni makubwa, lakini pia uvumilie zile changamoto za kazi, kwa sababu kila kazi ina changamoto zake. Hakuna kazi ambayo ni rahisi, yani kwamba hii akifanya huyu mtu anatoboa kiurahisi, ila ipo hivi, biashara ambazo ni rahisi ni zile zenye mfumo. Yaani urahisi unakuja kwenye mfumo, kwa maana ya kwamba biashara hiyo itakupa uhuru wa muda, lakini pia itakupa kipato ambacho ni kikubwa na itakupa uwezo wa kutumia leverage. Hapo tunasema hiyo biashara inaweza ikawa ni rahisi.